Saa nyingine inakuwa vigumu kutoa hotuba wakati wahitimu wenzako wakiwa bado hawajatunukiwa digrii zao, na wakati huo huo wakiwa wamejiandaa wao pamoja na familia zao kwa ajili ya kusherehekea, na hasa ukizingatia wao digrii zao wamezisotea kuliko mimi za DEZO. Lakini napenda nikiri, siku nilipopata barua kutoka kwa mkuu wa chuo Mzee MKAPA ya kuniarifu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kimeamua kunipa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, nilijiuliza maswali mengi sana, na maswali haya ukweli sikupata majibu yake haraka. Swali la kwanza lilikuwa, kwa nini mimi? Lakini kwa nini sasa? Kwa sababu mimi nimekuwepo tu siku zote. Kwa nini sasa? Lakini kwa nini nipate bure shahada ya bila kusota? Shahada hii ya heshima, na ndiyo maana inaitwa shahada ya heshima. Unaheshimiwa tu, halafu unapewa na wewe unajishangilia. Ambao nimeambiwa watahitimu leo, wengine kesho. Kama nakumbuka idadi kamili ni zaidi ya watu 6,000. Hakuna aliyepewa bure. Hakuna aliyepewa digrii au shahada yoyote bure. Wote wamezisotea. Hivyo kwa mawazo yangu niliona kabisa kwamba bure haina heshima, ni kunyimwa uhuru wa kujidai. Vya bure vinatesa, vya bure sio vizuri, na inawezekana hata mzee bure alishakufa zamani. Mnaweza kujiuliza. Ndio maana wahitimu wote hapa ambao nimeambiwa kutokana na maisha niliyolelewa, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sijawahi kupenda sana vitu vya kupewa bure ama vitu vya DEZO kwa Kiswahili cha mjini. Nakumbuka zamani kabisa wakati nikiwa mwanafunzi, nilikuwa hata nikienda kwa baba yangu, kwa sasa ni marehemu, kuomba hela ya kalamu au daftari, baba alikuwa hanipi hela kirahisi rahisi tu. Alikuwa ananipa kwanza shughuli ya kufanya, iwe kwenda kuchunga ng'ombe au kupeleka maziwa kuuza au kazi yoyote ambaye atajua umesota kidogo, hata akikupa hiyo hela ya kalamu na wewe umeilipia. Kwa ufupi, kwa baba hapakuwepo na kitu cha bure. Hivyo ndivyo nilivyolelewa, ingawa nikiri kuwa wakati ule sikumuelewa baba yangu, nilikuwa namuona mkoloni sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na pia kuwa rais, nimefahamu kuwa baba alikuwa akinifundisha kitu muhimu sana katika maisha yangu, kwamba hapa duniani hakuna vitu vya bure au vya DEZO. Na ukimwona mtu anataka kukupa kitu cha bure, inabidi umwangalie vizuri, anakupa kitu hicho kwa ajili gani? Wakati mwingine unaweza kuona kama vile mtu anakupa kitu cha bure, kumbe umekifunganishwa na masharti fulani magumu. Au wakati mwingine mtu anaweza kukupa kitu cha bure ili naye akuombe kitu fulani. Najua ninyi bado hamjaniomba, mmechomekea tu.